Wizara na tumepata dhamana, tukasema lazima tukubali Wizara ya Maji, lazima watu wapate huduma ya maji. Tulikuta ile proposal ya miradi ya miji 20 na miaka mingi sana. Kwa hiyo tukaamua tuchukue hatua tarehe 6 ya mwezi huu wa sita tunaenda kushuhudia signing ya mradi huu wa maji. Ni miradi ambayo itaweza kuwasaidia Watanzania wengi sana. Ni mradi mkubwa, lakini tumepanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama zaidi ya dola milioni 500, kwa maana zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo kikubwa ni usimamizi na ufuatiliaji, na sisi tumejipanga, lakini kubwa ile ndoto na ambayo tulikuwa tunatamani ya kiongozi wetu basi inaenda kutekelezeka. Mimi kwangu kama kiongozi ni faraja kubwa sana. Ni jambo gumu zito ambao ulikuwa ni mfupa, lakini kupitia rais wetu na ushirikishwaji ambao tumempatia umekuwa kama biskuti tu, na tunashukuru sana. Kwa hiyo tushirikiane katika kuhakikisha hili jambo linakamilika. Na kwa mkoa wa Tanga tutakuwa na mradi katika package ambao tutatoka mradi wa kutumia maji ya mto Pangani, utaenda Handeni, utaenda Korogwe, utaenda Muheza, utakuja hadi na Pangani katika jimbo langu. Na tumejipanga katika kuhakikisha wananchi wanaoishi vijijini isiwe tabia kwa maana mwananchi kijijini kunywa maji na punda au kunywa maji na mnyama basi ikaonekana ni haki yake. Hapana. Mwananchi wa mjini, mwananchi wa vijijini ana haki sawa katika kuhakikisha anapata huduma ya maji safi, salama na yenye ubora, lakini pia ya walikuwa toshelevu. Nashukuru kupitia wakala wa maji vijijini wamefanya mageuzi hayo na tunaenda vizuri kubwa sana, na wasisitiza juu ya usimamizi wa miradi ya maji. Katika kila wilaya kuna mhandisi wa maji. Si busara hata kidogo waziri, naibu waziri, katibu mkuu au naibu katibu mkuu ndo aje aseme hapa kuna changamoto ya maji, ilhali wewe mtaalamu ambaye umesomea hayo mambo. Kwa hiyo watoke ofisini, wasimamie, wafuatilie, lakini pia kutoa ushirikiano kwa wanahabari, kutoa ushirikiano kwa viongozi, kutoa ushirikiano kwa wananchi. Inakuwaje mradi ujengwe wananchi wasijue kwamba hapa kuna mradi unaojengwa?
Ambao utahudumia zaidi ya watu 2500. Mradi huu una gharama zaidi ya 450 na utaweza kuondoa hadha ya maji iliyokuwa patikana katika kijiji chetu cha Mikocheni. Kikubwa nawaambia wananchi wasimamie ulinzi na wasimamie kuhifadhi kile chanzo cha maji ili mradi wa maji uwe endelevu.
Ah, mama vipi tena? Au mpishi imekuwaje hapo? Kwa hiyo ukiamua kufanya kitu kizuri, tufanye kitu kizuri mpaka mwisho. Turekebisheni ile pale na marekebisho mengine nimewaelekeza ndani ya zile halls, kule ndani ya tenki, ziwe katika mazingira ambayo ni mazuri. Huko hapo nikajua kitu, nimegundua kitu kimoja pia ndugu zangu wa Mikocheni. Nimeshajua kuna watu wanafanya vitu kwa uoga. Sio kwa sababu ya waziri mwenye maji yake. Watu wamefanya vitu vizuri, yaani mradi ni mzuri, sio siri. Tangu nimeanza kukagua miradi ya maji, achana na kwamba nakagua miradi mingine ya maji ya gharama kubwa, mabilioni ya pesa, lakini hata huu mradi kwa hii gharama yake umejengwa katika viwango vizuri. Sijawahi kukutana na mradi umejengwa vizuri hivi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mikocheni, hiyo miundombinu iliyowekwa tuilinde. Kwa maana hizo DP zilizowekwa kwa mtaani tuzilinde. Kila mmoja mlinzi wa mwenzie. Mwake si binadamu tuna mambo ya ajabu. Mtu anaweza kaamka akatoka kule akaja tu kwa ajili ya kukata ile koki. Yaani anakata tu koki afu anaondoka. Au anakuja sio anafika tu anafungulia maji anatoka, yeye anajisikia furaha, anaondoka zake. Kwa hiyo kila mmoja mlinzi wa mwenzie, tuvitunze vyanzo vyetu, tuvitunze miundombinu yetu itufae sisi wenyewe. Maana tukiharibu tabu, hakuna anayepata tabu, tunapata tabu sisi wenyewe. Kwa hiyo tuitunze vizuri. Swala la malipo tufanye kwa wakati, ndugu zangu, kulingana na utaratibu tuliowekewa, na mwisho wa siku miradi yetu endelee kudumu kwa kizazi hiki hapa na kizazi kingine.